Kiswahili ni zaidi ya lugha, ni daraja la mawasiliano, ni urithi wa utamaduni na ni alama ya utambulisho wa Waafrika wengi. Katika safari ya kukikuza na kukieneza Kiswahili duniani, wapo watu waliotoa mchango mkubwa usioweza kusahaulika kamwe. Miongoni mwao ni hayati Dr. Mohamed Seif Khatib. Kumbukizi hii imeandaliwa na Profesa Helmas J.M. Mwansoko, mwanazuoni mashuhuri wa Kiswahili. Profesa Mwansoko aliwahi kufanya kazi kwa karibu na Dr. Khatib katika Wizara ya Habari, Utamaduni na Michezo, ikiitwa hivyo wakati huo. Kupitia kumbukizi hii, anatueleza maisha, mchango na urithi wa mmoja wa watu waliotoa mchango mkubwa katika historia ya Kiswahili. Hayati Dr. Mohamed Seif Khatib alipiga hodi duniani mnamo tarehe 10 Januari mwaka 1950 Zanzibar, Tanzania. Maisha yake yalijengwa juu ya misingi imara ya elimu, utamaduni, fasihi na utumishi wa umma. Katika safari yake ya maisha alijitokeza kama mwalimu, msanii, mwanasiasa na mtetezi wa Kiswahili, baba imara kwa familia yake ambayo aliipenda kwa dhati. Safari ya elimu ya Dr. Khatib ilianza katika madrasa kabla ya kuendelea na elimu ya msingi katika shule za Fuoni na Kiembe Samaki huko Zanzibar. Baadaye alijiunga na chuo cha ualimu Kulumaha na kufuzu kuwa mwalimu wa shule za msingi. Mwaka 1975 alijiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam kusomea shahada ya ualimu. Baadaye hayati Khatib alivuka mabara kadhaa na kutua jijini London nchini Uingereza, ambapo alisoma shahada ya uzamili katika School of Oriental and Africa Studies SOAS ya chuo kikuu cha London. Safari hii ya elimu iliendelea na mwaka 2011 alipata shahada ya uzamivu PhD kutoka chuo kikuu cha Dodoma.
Kwa kiasi fulani amekikuza sana, kajitahidi sana katika kuleta maendeleo zaidi na nini na nini katika lugha ya Kiswahili. Hata kama kanda na nyumba tukizungumza hivi, tukisema neno la kingine, kwani hamna la Kiswahili chake hapo? Kwani mmetumia neno hili? Kwa hivyo ni mtu ambaye anapenda kuikuza ile lugha ya Kiswahili. Yaani ni kitu kinachonisikitisha kimoja tu kwamba ile wakati sasa hivi Kiswahili kinatiliwa mkazo, yeye ndo tumemkosa.
Kwa Dr. Khatib, Kiswahili kilikuwa sehemu ya maisha yake na hatima yake. Alisoma, kuzungumza na kukifundisha kwa ustadi mkubwa. Alifundisha kwa Kiswahili, alitafiti kwa Kiswahili na hata kuandika tasnifu yake ya uzamivu kwa lugha hiyo. Aliwahi kuwa mhadhiri katika taasisi ya Kiswahili na lugha za kigeni Zanzibar na baadaye katika chuo kikuu cha Dodoma. Hayati Khatib alikuwa mkali kwa wale walioharibu lugha. Kupitia BAKITA alisimamia kampeni za kuelimisha vyombo vya habari kuhusu matumizi sahihi ya sarufi.
Mnapenda kuendeleza Kiswahili kama mkao wengi. Na jambo la faraja ni kwamba kuna watu hapa kwenye ngazi mbalimbali, kila mmoja anataraji afike kiwango cha juu cha lugha ya Kiswahili ya utaalamu. Kuna wa secondary school, kuna wa college, kuna mwalimu tu, kuna wa digrii ya kwanza, kuna ya pili, lakini nyote nafikiri mnakipenda siku moja mfike nafasi kubwa zaidi ya juu ya kitaaluma ambayo katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo nadhani tuna hazina kubwa sana. Tuna hazina ya watu wenye ari kubwa sana ya kutaka kufanikisha jambo hili.
Mbali na taaluma na siasa na uongozi, Dr. Khatib alikuwa msanii mahiri aliyeipenda sanaa kwa dhati.
Alianza kutunga mashairi tangu akiwa mwanafunzi wa shule ya msingi na baadhi yalitangazwa katika redio wakati huo. Dr. Mohamed Seif Khatib aliingia katika siasa mwishoni mwa miaka ya 1970 kupitia Umoja wa Vijana wa CCM UVCCM. Kuanzia mwaka 1978 hadi mwaka 1983 alikuwa mwenyekiti wa UVCCM Taifa. Baadaye alihudumu serikalini kwa zaidi ya miaka 20 kama waziri katika wizara mbalimbali, ikiwemo Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ambayo aliongoza kwa mafanikio makubwa. Katika uongozi wake alikitendea haki Kiswahili na aliamini kuwa Kiswahili ni bidhaa inayoweza kuuzwa nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pamoja na makubwa mengi aliyoyafanya kwa Kiswahili na utamaduni wake, Dr. Khatib alikuwa na ndoto ya kuona Kiswahili kinakuwa lugha ya kimataifa na alihitaji nyenzo mwafaka ya kukieneza Kiswahili kimataifa. Vyombo vya habari vilionekana bayana kufaa kutumiwa katika shughuli hiyo muhimu. Ndoto hiyo iliyosukumwa na nia ya dhati ilifanya wazo la kuwa na kongamano la idhaa za Kiswahili duniani. Wazo hilo liliibuka mnamo mwaka 2006 na kongamano la kwanza lilifanyika mwaka mmoja tu baadaye, yani 2007. Na leo tupo hapa kushiriki kongamano la tano la idhaa za Kiswahili duniani, na tunashuhudia kukua na kufanikiwa kuendelea kwa ndoto ya hayati Khatib. Hayati Dr. Mohamed Seif Khatib ameacha urithi mkubwa katika historia ya Kiswahili. Kwa mchango wake mkubwa, wanajumuiya ya Kiswahili duniani wanamuenzi kwa tuzo ya heshima.